Amesisitiza kuwa muungano wa Azimio uko tayari kurejea katika maandamano ikiwa matakwa yao, haswa gharama ya maisha, ikikosa kushuka. Odinga aliyezungumza akiwa Kamukunji ameikashifu serikali kwa kile anachodai ni kukosa kutimiza ahadi zake kwa Wakenya. Odinga aidha amemsuta Jaji Mkuu Martha Koome kwa kufanya mkutano na Rais William Ruto, akisema kuwa hiyo ni njia moja ya kuteka mahakama.
Akizungumza wakati wa shughuli ya kuandikisha Wakenya katika chama cha ODM jijini Nairobi, kinara wa ODM Raila Odinga ameisuta serikali ya Rais William Ruto akitishia kurejesha maandamano ikiwa serikali haitawajibika. Odinga alisema kuwa ripoti ya uwiano itakapowasilishwa bungeni, basi mambo yaliyofanya Wakenya kuandamana yataangaziwa na kupitishwa. Odinga pia alimkashifu Jaji Mkuu Martha Koome kwa kufanya mkutano na Rais Ruto, huku akisema mkutano huo ulikuwa na nia ya kuteka mahakama.
Akaalika yule mama ambaye ni Chief Justice ati aende Ikulu wajadiliane. Nilimshauri huyo mama, usiende Ikulu, utashika mateka huko. Akaenda. Kutoka huko yeye anasema ati amepewa pesa ya kuajiri majudges. Pesa ya mambo ya bajeti haifanywe katika Ikulu. Na bwana Spika,
Spika wa Bunge Moses Wetangula hakusazwa na Odinga haswa kwa kuelekea mahakamani kupinga uamuzi wa mahakama kuhusu ushuru wa nyumba.
Sasa bwana Wetangula mwenyewe ameenda mahakamani. Hii sheria ilikuwa imetoka kwa bunge ikaenda kwa bwana Ruto akaweka sahihi. Sasa watu wengine wakaenda mahakamani, mahakama ikisema hii sheria si halali. Bwana Spika katika ulimwengu mzima hana uwezo tena kwenda mahakamani. Anaenda kama nani? Ameenda kama nani? Bwana Wetangula hafai kuwa spika ya bunge ya Kenya. Shenzi sana. Shenzi sana. Shenzi sana. Kama wewe ni spika umeshapitisha.
Hata ukiona wale walikuwa wanapinga mipango yako sasa wanasema the concept is right but the methodology is wrong. Ignore the methodology, focus on the concept. Since they tell you the concept is right. Na jana tumepitia hapa kwa nyumba zinajengwa, kulikuwa na vijana karibu 120. Mvua imenyesha, lakini wanachapa kazi. Wakaambia Mheshimiwa Rais, na ulisikia, don't look back.
Viongozi waliozungumza pia walisuta mpango wa serikali haswa kutumia mfumo wa kidijitali kwa wazazi wakati wa kulipa karo ya shule. Brian Mwai, Look Up TV.
Wanafunzi kutoka shule